Kwani ni nini nakufanya uone ya kwamba ni sisi hiyo ndio imeleta hiyo maneno yote?
Unajua mtu akifikia kuita mwingine wakuwa wawili aeleze, jua kuna shida yenye anapitia na ni ngumu.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa naenda job, saa hii job hakuna. Unaona hata vile tumekaa kwa nyumba, tumekaa tu hivyo hivyo. Hata unashindwa utaanzia wapi umalizie wapi. Na tulikuwa tunaingia tu kazi vizuri, tunakula. Lakini saa hii hata vile ilifikia kwa msichana wangu sasa ndoa naye kuharibika, ndio nikaona kweli.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, asante. Pole nimechelewa.
Haina shida.
Tulikuwa na shughuli kidogo.
Karibu.
Unajua wakati ulinipigia simu, nilikuambia kwamba tutakuja lakini tutachelewa kidogo. Yes.
Asante, karibu kwa kiti.
Asante. Yeah, asante.
Nimefurahi kukuona. Usijali, na usishtuke. Kaa tu hapo. Unajua nyumba iko na watoto.
Mimi niko sawa hata mahali nimekaa tu mama. Sikuwa na wasiwasi mwingine.
Usichoke. Sawa, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kuwaona.
Asante.
Asante sana.
Nini umechanganyikiwa mama yangu?
Yaani kuna msichana aka hapa, sijui nifanye aje. Lakini sawa, itakuwa tu sawa. Ni karibu, nimefurahi kuwaona.
Okay.
Na hii nyumba mko welcome. Acha nione msichana hata ana. Pengine akuandalia tu maji ya kunywa tu.
Mimi niko sawa mama.
Hapana, acha tu ni. Mori!
Kwani unaniforce nikule mama?
Mori, hapana, unajua kikwetu haifai mgeni aingie na aende tu hivyo. Anaenda na baraka zetu.
Okay. Unajua nimeingia na nikaona uko na wasiwasi mingi umechanganyikiwa.
Unajua nilikuwa natarajia unaweza fika kitu saa 3, ndio huyu umefika mapema saa 1. Sasa lakini Maureen! Mimi wenyewe niandae tu ni kidogo tu.
Usinipikie kitu yote mama.
Ni maji tu.
Usinipikie mimi nimekuja hapa mama, Hebu nikwambie kitu moja, nimekuja hapa sababu nataka tuongee. Unaona? Mimi kunipikia sasa unanipikia unang'ang'ana kunipikia sababu gani?
Huyu ndiye anaitwa je?
Jesse.
Wewe uko sawa? Kweli. Usifanye hivyo sasa, unajua nyinyi. Hey, karibu mkae.
Mama, mimi nimekuja ndio tuongee. Unaona sijakuja, unajua nimekuja unaanza kujitesa na mambo ya chakula.
Karibu sasa.
Naweza kaa chini tu tuongee tu sababu najua hata tuko na mbio. Na mimi nimekuja tu sababu uliniambia kwako kunachomeka na kuna mambo inafanyika. Kuna mimi hata nilikuwa nafikiria ni mambo mengi, lakini venye ulinielezea ni kitu urgent, nikasema kwamba nakuja. Na usishtuke ile kitu unajua yenye unaonanga YouTube sasa.
Najua hii ndio tunaogopanga sababu wata record na wanasema angalia walienda kwa huyo mama na wakaenda tu njaa. Unajua nyinyi.
Hapana, unajua hii ndio inafanya tu kuwa ati na wasiwasi hivyo mama.
Nyinyi.
Hii tunawekanga sababu. Kwanza acha nikuwekee hii. Hii ni microphone. Sitaki uogope sababu uliniita. Lazima turekodi. Unajua naweza kuja kwako nijipate kwa masaibu. So usiogope juu ya ile.
Ni kweli.
Yes.
Mpaka ujue ni nini naendelea.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hata venye ulikuwa unanipigia simu unaniambia kuja siku fulani, fanya sijui nini nini. Nilikuwa nakwambia kwamba utulie. Sababu Mungu anakuwa na sababu ya kila kitu ambayo inafanyika.
Ni kweli sana.
Unaona? So uliniambia umekuwa ukinifuatilia.
Nilikuwa nakufuatilia vipindi yako hiyo. Nimefuatilia kwa muda mrefu sasa, ni miaka 3.
3 years.
3 years. Nimeendelea. Lakini kafika mahali naona nikijaribu kuingia huko inakataa. Bahati mzuri ama sijui bahati mbaya. Unajua vitu vingine unaweza sema ni bahati mzuri kumbe ni bahati mbaya.
Ati unajaribu kuingia una
Ni kama mmeni block kusema ukweli.
kwani sasa pengine uliblokiwa kukuwa na sababu. Unaona? Juu ukiona mtu mwenye anajaribu kuingia
Lakini sawa juu kuna msichana alikuja hivi juzi juzi, alikuwa ameoleka na mambo ya nyumba huwezi ingilia. Wakakosana na bwana akakuja. Nikajaribu kwa simu yake naona naingia. Vile niliingia ndio nikafurahi sasa, nikasema nitawapata.
Na yako ingi
Yangu haingii kabisa. Nikasema sasa nikiingia hivi haina shida.
iko hivi mama, Kuna watu tunakuanga na wao tunaitanga moderators. Wakati umekuwa na tumambo, maybe unaongea, ukiangalia maybe uliongea kitu ambayo ilikwaza watu ama pengine uliongea kitu ya kuudhi.
Ni ukweli.
Kwa sababu unakutanga that's why ujioni. Ama kuna watu kadhaa wenye wamekuwa wakitolewa kwa YouTube sababu pale si mahali pa matusi. Pale tunafanya huduma. Unaona? Tunasaidia watu ambao wako kwa ndoa. Na venye umeangalia hiyo miaka 3, kwani kwa akili yako nini imekuwa ukiangalia ukitufuatilia?
Nilikuwa naona kwanza huyo ni mtumishi wa Mungu mwenye nini anaitwa Anna.
Prophetess.
Alikuwa smart sana. Alikuwa anafanya mambo mazuri mazuri. Nikafuatilia. Sijui ilifika mahali ikakuwa aje. Ni mambo na shetani tu. Nikaanza mambo yenye haistahili. Vile mimi naona mimi mwenyewe nikajishuku. Na nilijishuku nikasema sawa tu, acha nikufuatilie tuone kama naweza kupata. Tukaenda tukaenda tukaenda, naona haiendi sawa. Hata kwa nyumba ikaanza kuwa sioni sawa, hata mwili yangu nikikaa ukiniona sana naona nimekaa hivi. Nilikuwa najiuliza atakuja kweli. Unajua Mungu anakuanga na sababu.
Mungu anakuwa na sababu mingi sana kwa kila kitu.
Anaweza kutuma mtu na yeye ndiye akuwe msaada.
Ni kweli, ndio nilikuwa nakwambia ma'am, wakati sisi tulifungua ile YouTube channel yetu ya Eastern TV, tulifungua sababu tulikuwa tunataka kusaidia watu wengi ambao wako katika ndoa. Yeah.
Naona kazi hiyo yenye mnafanya kwanza kusaidia watoto.
Yes, so yes, najua wakati uliniambia miaka 3, niliambia ulianza kitambo ile wakati tulikuwa tunaanza anza.
Nilifurahia nayo sana.
Lakini ukaniambia kwamba kuna mambo ambayo imekukumba na iko connected na sisi. Sasa mimi nikashindwa iko connected aje, sababu sisi tunafanya kazi yetu na mimi sijai kuona mama. Mimi sikujui, hii ndio siku yangu ya kwanza ku
Nafuatilianga sana. Sipokuwa mkati ilifika mahali nikateresa kidogo, lakini sijui.
Nini ilikutelezesha?
Mambo ya ulimwengu hii ni mengi, ingine inafanya watu wanajikuta mahali pabaya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini najua Mungu ako na sababu. Shetani hawezi shinda Mungu.
Ni kweli. Na kwa nini mama unapita pita hivi? Si uniambie tu ni mambo gani ambayo ni mambo kwani unajua ni kama uliona hii kamera ukachanganyikiwa hutaki kuongea.
Sasa yani
Ama huko unataka turekodi, ulikuwa unataka tukue mambo yetu bila kurekodi.
hapana, hiyo iko sawa juu sisi ni binadamu.
Ni kweli, ni kweli ya.
Naona. So tukisema tuogope huyu, tuogope huyu, hatutasaidika.
Ni kweli, ni kweli.
Na vile nyinyi mnasaidia watu, sasa mimi nitasaidika na nani bila nyinyi?
Ni kweli. Ni kweli. Shida iko wapi?
Mimi niko tu hapa. Lakini mambo yenye naona hayaendi sawa. Kwanza kitu yenye imenikasirisha sana, juzi juzi nikaona mtoto anatoka tena kwa ndoa. Na ameoleka, amekaa kwa ndoa miaka 4, imagine. Naona tena ati amekosana na bwana yake. Kwa nini kijana wangu amefanya nini? Nikanyamaza, kasema mpaka hapa nitafute msaada. Pengine kuna mahali penye nimeangukia, tafuta usaidizi.
Ni kweli.
Na hiyo usaidizi naomba tu ikue kwako. Mungu ashukie tu kwako.
Okay.
Na nisaidike.
So umesema kwamba mtoto wako alitoka kwa ndoa.
Kwa huko nje sio naweza hata hajazoea kukaa na tanga tanga tu huko nje, nimeita haonekani, sijui kama atapatikana.
Ni sawa, tufanye hivi, msichana wako kama atatupata ni sawa.
Akikupata.
Asipotupata ni sawa tu pia, sababu haja yetu ni tukuje. Wewe uliniambia kwamba mambo ambayo uko nayo inanihusu. Unaweza mind kuniambia ni shida gani?
Hii shida iko. Vile mimi mwenyewe najielewa, hii shida iko. Kuna mambo yenye nilikuwa na comment kwa simu kupitia kwa huyo mtumishi wa Mungu Anna. Na nikienda hata kimaisha naona maisha imeanza kuwa hivi. Si sawa. Imekuwa mbaya mbaya. Alafu nikilala nikiota naona mahali penye niko chini nainua hii mkono. Ukiinua hii mkono si unatafuta usaidizi.
Ni kweli ya.
Mtu akusaidie. Naona niko mbali sana. Mimi kulingana na maelimisho yetu, kulingana pia unajua mimi pia niko na Biblia nasomanga na kuna vitu yanafuatilianga. Wanakuambia ukiona uko kwa shimo sana mpaka mtu akue chundi yako akuinue. Sasa nikaona mimi nimeanguka na nimekosa.
Okay.
Kuna mahali nimekosa.
So in short, ningependa kuelewa tu, si kwa ubaya. Ulifanya nini haswa? Ni nini imefanya ukasikia kwamba ni sisi tumeleta mashida zako?
Ama ni sisi tumefanya?
Si nyinyi sana sana, mwenye niko na yeye na shida ni huyo mtumishi wa Mungu Ann.
Oh, Prophetess Anne. Amekufanyia nini?
Najua mtu akifanya kitu na mwingine anaonanga anafanya vibaya.
Ni kweli.
Na akikuachilia sasa Mungu naye pia akuachilie, na unaona kweli alikuwa anafanya kazi ya ukweli.
Ni kweli. Ya ukweli.
Sasa kuna mambo yenye niliongelea lakini naona si sawa.
Tuongee, tuambie ni.
Juu naona sasa ikienda kupamuka sana sana, juu maisha imekuwa ngumu. Ndio hiyo tena msichana, maisha imekuwa mbaya, imeharibika. So unaona imeanza kuwa mbaya. Na ikipita hapo nitajikuta nimelala pengine chini.
Yeah.
Najua kiboko ya Mungu ni mbaya sana. Nikasema kama ni hiyo, niwaite na kupitia kwa wewe unisaidie nijisalamishe. Kwa kote unasema kujisalamisha. Sasa hapo nikujimuelezea niseme kweli nimekosa.
Kujisalamisha.
Yaani anaomba tu. Sijui, lakini naomba tu Mungu akipenda kupitia kwa wewe anisamee makosa yenye ni comment.
Yes. Oh, ni makosa ambayo ulicomment.
Ni comment.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Ulicomment makosa, ni makosa gani? Kwani ulisema nini?
Nilikuwa namsema sema ati mambo yenye anafanya ati yeye ni prophetic ni uongo, anafanya tu mambo yake, afanyii watu poa, vitu tu mingi.
Okay. So na unajua hiyo ni kusema tu umesema. Kwani ni nini na kufanya uone ya kwamba ni sisi hiyo ndio imeleta hiyo maneno yote?
Unajua mtu akifikia kuita mwingine wakuwa wawili aeleze, jua kuna shida yenye anapitia na ni ngumu.
Ni kweli.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa naenda job, saa hii job hakuna. Unaona hata vile tumekaa kwa nyumba, tumekaa tu hivyo hivyo. Hata unashindwa utaanzia wapi umalizie wapi. Na tulikuwa tunaingia tu kazi vizuri, tunakula. Lakini saa hii hata vile ilifikia kwa msichana wangu sasa ndoa naye kuharibika, ndio nikaona kweli hapa mpaka nirudi nyuma niombe msamaha. Kuna mambo yenye mahali penye nimekosea.
Na hii kukosea yako, umekosea kwa ulianza kuandika hii lini ya maneno? Okay, in short, wacha ni kuna mtu ambaye maybe anatutazama sasa hivi na haelewi.
Karibu
Hii wakati ulinipigia simu nilielewa chenye ulikuwa unamaanisha. Mama Maureen hapa amekuwa aki to follow for 3 good years. Lakini sasa ananiambia kwamba aliandika maneno ambayo ni mabaya kwenye YouTube. Ni kweli? Akatype na akasema kwamba prophetess ni wa uongo. Jana alinipigia simu ukaniambia kwamba umekuwa venye tu umeniambia hapa, sijui unaota kama umeinua mkono hivi.
nimeinua mkono, niko chini, nainua mkono na huyo prophetic ako juu.
Ehe.
Sasa namuinulia hii mkono na nichukue.
Akuchukue, akuinue. Hiyo inamaanisha nini kulingana na wewe?
Kulingana na mimi vile nasoma Biblia, ukiwa chini, mtu akuwe juu muinulie hivi mkono akuinue, ni yani yeye ndio msaidizi wako, kupitia kwa yeye, yeye ndiye ataniinua ndio maisha ibadilike ama irudi vile ilikuwa.
Unajua Biblia inasema never touch the anointed one. Usieguze ule ambaye amebarikiwa. Na ningependa tu kujua ulianza kuongea kutype vibaya huko kwenye YouTube lini? Sababu ni kweli nimekuwa nikiona message za watu ni venye sijui yako ni gani. Na kama unaona ulitolewa, sababu maybe ulikuwa umeongea mambo mabaya.
Ay, mabaya. Saa hii ni wiki 3.
Wiki 3. Ni kweli juu tumekuwa tukifanya hii kazi for 3 weeks. Ni nini ilikuwa inakufanya uone na kwamba nabii si mtu wa Mungu?
Sijui ni shetani ama nini.
Mnaekeleanga shetani mambo ambayo ni nini, kwani ni nini amefanya ukaona ya kwamba si mtumishi wa Mungu?
Huyo kama shetani tu. Kitu ukiona yenye anafanya iko tu sawa. Anafanya tu kazi ya Mungu vizuri, lakini wewe unaona si poa. Unaona kuna mahali penye wanaandika kuna wakubwa watapigania viti ya mbele.
Vipi?
Sasa ni pengine ni hapo. Pengine mimi ni mmoja wao. Wivu, roho ya wivu iko. Sioni kazi yenye alikuwa anafanya mbaya. Tena nilikuwa nampenda sana, nilikuwa namfuatilia zaidi.
Kisa hii imefika mahali na akaona huyu hata anatanganya mambo yenye anafanya si poa. Anapoteza watu.
Ukapoteza kazi.
Sasa ndio huyo sasa mimi nilikuwa nalalamika hafanyi poa, ndio mimi sasa nimeanguka kwa shimo kabisa. Nimepoteza kazi, msichana ametoka kwa ndoa.
Aha. I think mi kuna kitu moja nitakwambia, Mama Maureen. Hakuna mtu mwenye amekuombea mabaya na hakuna mtu mwenye amekutakia mabaya. Kama wewe mwenyewe umepata mabaya, unafaa ujue kwamba hayo mabaya ni wewe umejitakia.
Ni kweli.
Unanipata? Sababu mimi sijaiongelelea mtu ati nikasema mtu mwenye anaongea vibaya kuhusu mtu fulani anafaa kufanyika kitu fulani. Mimi sijaiombea mtu mabaya, na si kukuja hapa tulikuwa tumekuja sababu nataka kuongea na wewe one on one, na mimi sifai kuwa na kusamehea, si mimi. Ule mtu mwenye anafaa kusamehea ni Mwenyezi Mungu. Sijui kama unanipata. Mwenyezi Mungu ndio anafaa kuwa na kusamehea, na kama umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, uliambia mpaka ulipoteza kazi.
Alienda kabisa. Haya hakuna.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi. Kazi nimefanya fanya karibu wakati yenye nilikuwa nimesimama vizuri, nimefanya fanya karibu kakampuni tatu hivi. Lakini saa hii wote walinisimamisha.
Wote wamekusimamisha.
Emna mai.
Hello.
Waha niwesi upoteleyanga ye Maureen.
Tawe mai, nimekuwa kwa wifi huko juu.
Hata bagena hepa kunono bari ngali hata mechi ku.
Tawe, karibu nyumbani.
Maureen baye.
Asante, asante. Wewe ndio Maureen?
Eh.
Oh.
Huyu ndiye alikuwa anakupea story.
Story yake.
Story yake.
Oh.
Amekuwa kwa ndoa vizuri, walikuwa wamekaa vizuri sana. Miaka 4, si ni muda mrefu.
Oh.
Hata wako na mtoto. Lakini nasikia kijana yangu alikatalia mtoto.
Oh. Ni kitu ilifanyika juzi.
Mjusi.
Juzi.
Chaenda muda.
Na mbeleni, oh Maureen pole, ni sisi tumekuja kwenu na tuko na Jesse pale, rafiki yangu ule ambaye tunafanya kazi na yeye.
Eh. No, karibuni.
Na mama yako alitupigia simu tuambia kuna masaibu kidogo ambayo imemkumba na ni mambo ambayo inatuhusu. So tulikuwa tunamsikiza sikiza kidogo, ndio na nikasikia kwamba amekutaja taja, nikasikia amesema mambo ambayo mnapitia.
Eh, ni kweli.
Yes, shida yako ni gani? Uko na shida gani?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.